Mheshimiwa Rais ametia bidii, Mheshimiwa Rais anajituma, Mheshimiwa Rais anawapenda, Mheshimiwa Rais amekwamua uchumi wa taifa letu la Kenya. Na mtu ambaye anatia bidii, anajituma, anakwamua uchumi, huyo ni mtu wa kushikilia jameni. Kenya iko na bahati kubwa ya kwamba tulipata rais ambaye anaelewa kazi yake, anapenda watu ya Kenya na anatia bidii ili Kenya iweze kusonga mbele na uchumi wa taifa ukue umedhibitika. Kwa hivyo jameni, tunaendelea kuwasihi watu ya Hamisi, watu ya Vihiga County, tuendelee kushikilia rais pamoja na serikali yake. Mahali mimi nimetoka kona ile ingine ya mlima, kuna mtu ambaye alikuwa na kiburi sana, alikuwa na kiburi mingi, kiherehere mingi, ati anasema kura ya mlima yote iko kwa mfuko yake. Tukamwambia haya basi, kama wewe kura ya mlima iko katika mfuko yako, iko kinyang'anyiro ya Mbeere North, leta kandidati wako ya chama yako hiyo unasema ni chama ya mlima, tung'ang'ane, tukarangane, tufukuzane, tuone ni nani ambaye anatambulika katika mlima. Wakati ilifika, hakuweza kupata candidate na chama yake ya DCP, lakini alikambwa hapo kwa kijiji kama mwezi mzima, anaingia kwa mamboma akiwa amepepa ile thermos na chai yake, anasema ati anakunywa chai. Akajaribu kuomba kura, akajaribu kutukana rais, akajaribu kutukana naibu wa rais, akajaribu kunitukana, akajaribu kutukana gavana wa pande hiyo. Lakini watu ya mlima wakaamua mchana, asubuhi mapema, akwende nyumbani. Kwa hivyo jamani, watu ya mlima hawataki watu ya chuki, watu ya fitina, watu ya roho chafu, watu ya kiherehere, mtu ambaye alishindwa na kufanya kazi. Alikuwa anang'ang'ana huko akisema ati one term, one term. Watu ya mlima, watu ya Mbeere North wakamwambia hapa ni two term. Ati ni nini? Wakamwambia ni two term. Na tukapiga kura. Mbunge anaitwa Muthende akachukua nafasi ya kuwa mbunge na chama cha UDA. Kwa hivyo msije mkadanganywa na mtu yoyote ati kuna mtu ambaye katika kona ya mlima ameweka kura kwa mfuko yake. Mnanielewa jameni? Hatutaki chuki, hatutaki fitina. Watu ya Kenya wanataka maendeleo, wanataka umoja, wanataka kudhibiti uchumi ya taifa, na hiyo ndiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri amefanya. Kwa hivyo kwa ile kona ya mlima jameni, huko sio maneno ingine kwa sasa inaendelea, huko ni tu ta. Na hapa mnasema namna gani? Hapa mnasema namna gani? Ni mbwekze si mbwekze?